Yuko mwanachama wetu hapa anaitwa Marwa Mgeni, alimaarufu kama Marwa Mponda Kokoto. Alikuwa akifanya kazi kwenye nyumba moja ya ndugu yetu Mseti Heche, lakini mara ghafla akaingia ndugu yake anaitwa Chacha Heche, akiwa mwanachama huyu amevalia t-shirt la Chama cha Mapinduzi, lakini katika hali sio ya kawaida. Kwenye video ile, kwa wale mlionayo, mliona yule bwana akiwa anamshambulia, anamwambia toa hapa, nani aliyekuambia unavaa hili dekio? Akiwa anaishika nembo ya CCM, anasema toa hili dekio lako hapa, haiwezekani unafanya kazi kwetu, mimi nakulipa, alafu unakuja na dekio. Watu sijui watu wa matozotozo. Kwa kweli alimvua huyu mzee kwa umri wake unayemuona kidogo na kaumri kameendaenda, alimvua nguo yake, t-shirt aliyokuwa nayo, akabaki na kaushi. Sasa katika hali ile sio kwa ya kawaida, wanachama kidogo tulistajabika, tukamtafuta, na wakati huo kule juu kwa maana ya chama makao makuu ilikuwa inahitaji taarifa zake baada ya kuona ile video. Chama mwenzetu akidhalilishwa kwa kiasi kile, wakati mwingine aidha kwa sababu ya umaskini wake au kwa sababu ya hali ya uchumi alionao. Mnajua sisi wenyewe tunavyojua huko ndani tunajishughulisha kwenye shughuli kama hizi. Kwa hiyo kwa kitendo kile waliniteua mimi kuratibu ule zoezi. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, kwa ufupi, kwa hilo fupi nitaomba nikukabidhi kiasi kilichopatikana ili uweze kumkabidhi hapa kiasi cha shilingi 450,000.
Pigia CCM makofi.
Naongeza shilingi 100,000 kwenye hii. Siku nyingine ukidhalilishwa kuhusu chama chako ni lazima usimamie msimamo, usiende kuvua nguo. Ondoka, acha hiyo kazi, mwachie kazi yako, tafuta kazi nyingine, maana kokoto hautaponda kwake milele. Sawa ndugu yangu, ungekataa sivui, kama ni hela yako acha kunilipa, basi mimi nitaendelea kuvaa hili unaloliita dekio. Kwa hiyo ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa CCM, kitendo hiki kilikuwa kibaya na cha kudhalilisha sana utu wa mtu. Nguo haiwezi kutafasiri nia na malengo yako na madhumuni yako kwenye kuishi kwako. Kwa hiyo mtu anapodhalilishwa kwa ajili ya itikadi yake ni jambo baya sana. Sisi hapa tulipo tumeajiri watu wengi sana, wa Chadema wamo, wa vyama vingine ACT Wazalendo, tena wanafanya kazi na mshahara wao wanalipwa, wanaenda. Sana sana ni kujenga, angejenga naye mahusiano kuliko kumdhalilisha kwamba nguo ni dekio. Hiyo nguo sio CCM, hiyo nguo ni nguo tu ya kumstiri mwana CCM. Nguo hiyo ukivua ukaiweka kule si CCM. Hata kama itakuwa imeandikwa CCM basi imeandikwa CCM, lakini si yenyewe CCM. Mwana CCM ni huyu. Hata kama amevua bado amebaki anaendelea kuponda, bado ni mwana CCM. Anafanya nini? Anaponda hizo kokoto. Siku nyingine usivumilie udhalilishaji wa hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunamkabidhi hii pesa na ndugu waandishi wa habari, hii nafikiri hata kwenye mitandao iende ingie, na Chacha Heche ameona kwa aone kwamba CCM hatujafurahia kitendo chao, na tayari makao makuu walikuwa wameshatoa tamko, lakini leo kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya natamka rasmi, Chacha Heche alichokifanya ni makosa makubwa sana na asirudie.